Mtazamaji wa Bongo5 TV, tupo Kinondoni hapa Manyanya, na kubwa zaidi kuna taarifa ambayo sio nzuri kidogo. Kuna mtoto amepotea, mtoto wa kike wa kidato cha nne anaitwa Neema. Na kikubwa zaidi aliondoka hapa nyumbani siku 21 zilizopita na mpaka sasa hivi hajulikani aliko, na tayari taarifa kwenye vituo vya polisi na sehemu mbalimbali wanajaribu kumtafuta aliko, na aliaga anakwenda dukani. Hapa tunaye mama yake atueleze nini kilitokea.
Mimi naitwa Vaileth Fernandaes, naishi Kinondoni.
Nini kilitokea labda, kwa sababu tunasikia kuna mtoto wako ambaye amepotea kwa taarifa ambazo zipo.
Aha. Kwa kawaida huyu mtoto wangu anakaa hapa kwa bibi yake. Mimi nakaa chini hapo kidogo. So nilipigiwa simu saa 6 na bibi yake kwamba akiniulizia Neema yupo kwako? Nikaambia mimi kwangu hayupo. Baada ya hapo saa 7 tena nikauliza amesharudi, akasema bado. Ikabidi nipandishe huko juu kusikiza maelezo. Baada ya hapo tukaanza kuulizia kwa marafiki zake, majirani. Maki ana sehemu zake huwa anaendaga majirani. Lakini akasema hakumuona, walimuona tu mchana hivyo.
Okay. Labda tayari mmeshatoa taarifa polisi na jaribu kutangaza, jaribu kumtafuta huku na kule.
Kesho yake tulienda polisi asubuhi, wakasema tukae masaa 10 na no 24. Kwa hiyo turudi yani saa 12 jioni yake, tukatoa taarifa, wakatuandikia RB. Kesho kutwa yake tukaenda tena Oysterbay, tukatoa taarifa, wakatangaza vituo vyote. Ndio hivyo.
Kwa mpaka sasa hivi mtoto hajapatikana.
Hajapatikana.
Wewe unahisi nini?
Sina cha kuhisi, ila yeye ni mtoto wa kike. Yaani watu wanavyosema huenda labda alipata ujauzito kama kukimbia, ama yaani wengi wao wanasema ba kapata ujauzito kakimbia, ama kafungiwa sio na mwanaume hivyo. Lakini mimi kama mimi yani sio nisemeje.
Alikuwa mtoto wa namna gani labda?
Mpole, mpole, mpole sana, sio mwongeaji. Yaani mtoto wa nyumbani, sio yule ambaye mtu wa makundi makundi sijui nini, hapana. Alikuwa anapenda shule. Ni hivyo.
Na alikuwa anasoma wapi, kidato cha ngapi?
Yuko kidato cha 4 Hananasifu.
Okay. Okay. Na mwenendo wake ulikuwaje shuleni na nini?
Shuleni alikuwa anaenda. Sasa hiyo siku aliyopotea tukaenda shuleni kesho yake kuulizia, tukaenda kwa mwalimu wake wa darasa, akasema kwamba hakumuona kwa wiki hiyo. Shule kaenda mara mbili, kwa maana hiyo Jumatatu na Ijumaa, wiki hiyo alipotea. Na hapa nyumbani alikuwa anatoka anaenda shule.
Okay. Okay. Kwa hiyo kumbe ile wiki ambayo amepotea shuleni alienda mara mbili wiki nzima. Okay. So wewe kama mzazi umepata picha gani na una wito gani sasa kwa wadau na nini? Kwa sababu umesema mtoto wako hakuwa na tabia za makundi makundi.
Na niongeleaje?
Basi ndo mama.
Yani nahisi labda alikuwa na tatizo akaogopa ndo akaamua kuondoka. Yaani sielewi, sijapata picha kamili.
Tatizo limekuathiri kiasi gani?
Pakubwa, pakubwa, kama mzazi lazima umie, unahangaika, ulali na watoto wengine, saa nyingine unakosa mtu wa kumwachia bibi kazunguke na watoto.
Okay. Na mpaka sasa hivi hakuna taarifa zozote ambazo unasikia labda huku ama hivi na hivi, mjaribu kuzunguka zunguka kila sehemu?
Nasikia wengine watakupigia simu labda tumemwona sehemu fulani, unaenda unafuatilia, hamna. Simu ni nyingi, unapigiwa ni watu wengi, wengine hata wanakufuata, wanakuambia twende nikaonyeshe mwanao alipo, tunaenda, hamna. Vitu kama hivyo.
Okay. Kwa hiyo siku aliyotoka unasema alikuwa alienda dukani au ilikuwaje siku ametoka?
Kwa mujibu wa bibi yake, anasema kwamba alirudi shule akala mida ya saa 1 ndo akatoka. Na hapo nje kulikuwa kuna watu, akasema walimuona na rafiki yake. Rafiki yake anakaa nyumba ya pili hapo. Na yule rafiki yake akasema kwamba walienda dukani wakarudi, akawa ametangulia mbele akamwacha kwa nyuma. Kwa hiyo ndo tangia hapo hakumuona.
Okay. Na mlipojaribu kuwahoji labda kuna taarifa zozote labda mazungumzo yoyote ambayo alikuwa anazungumza?
Na huyo mtoto tangia yani lini juzi nikamfuata tena, ni mimi kama mimi. Nikamwambia mtu ongee mimi kama yani mimi na wewe kirafiki tu. Labda Neema alishawahi kuambia na tatizo lolote, labda mimba, labda nini. Akasema hajawahi. Labda boyfriend wake unamjua, akakataa. Nikamwambia bana nakupigia simu kwa siri ama yani vyovyote njia yote mnawasiliana, akasema hapana.
Okay.
Niliongea naye sana lakini akakataa.
Okay. Kwa hiyo huna namna unahisi kwa namna yoyote labda mtoto wako labda kapata kakumbwa na nini labda?
Yani unajua kama mzazi ambaye utahisi vitu vingi. Sasa ngine labda wanasema labda kweli alikuwa na mimba akaenda akatoa, labda kafa, wameamua kumzika huko huko. Yani labda akapata ajali, yani vitu ni vingi unawaza, hupati majibu.
Okay. Una wito gani sasa kwa Watanzania, serikali, marafiki? Kama unavyosema zile picha tumeziona, bila shaka zitasambaa kila sehemu. Una wito gani kwao kuhusiana na hii situation?
Yani kama mtu habari zitamfikia, hata kama huyo Neema atasikia, hata kama ni mtu yuko naye atasikia, basi anipigie hata simu, anijulishe mimi niko na mwanao, ama Neema mwenyewe unipigie simu, nitumie hata message, niambie kama uko hai, yani nijue kuliko yani nitoe hofu.
Okay. Ni kwa muda gani wewe hujaonana naye toka siku ile amepotea?
Tangia tarehe 9, maana mara mwisho kuonana naye ilikuwa tarehe 7.
Okay.
Tulikuwa na shughuli hapa ndo mara mwisho.
Okay. Na ulikuwa na kawaida kuongea naye mara kwa mara ama ilikuwa ni ile kwamba anakaa tu na bibi hamna mazungumzo na nini, kwa sababu kuna yale mazungumzo ya mama na mtoto?
Naongeaga naye, tunaongea. Sasa kwa sababu alikuwa ni mtu sio yule, yani mtoto msikivu, kwa hiyo ni kuongea naye na ipo, lakini sio ile yani kwa ndani sana.
Na hakuwahi kuonyesha tabia zozote ambazo labda ukasema labda kuna jambo labda ametokea kutokana na tabia zake hizi na hizi na hizi.
Hapana, sikuwahi kuona.
Okay. So kwa yoyote atayemuona watoe taarifa vipi? Kwa sababu taarifa ziko polisi, lakini tunajua labda nyie kama familia pia labda mnaweza kusema labda yoyote atayemuona atoe taarifa kwa namba hii na hii. Picha zake tunazo zile, tutaziattach wataziona.
Kwa yoyote atakayemuona anijulishe kwa namba ya simu 0686 67 36 26, ama atoe taarifa kituo chochote cha polisi, ama yani kama itakuwa mtu anaweza, mimi nakaa hapa American Chips, maarufu kama American Chips, amlete hata hapo mtaani tu, anajulikana, watu watampokea.
Okay.
Au atoe taarifa kwa yoyote ambaye atakuwa karibu hapa American Chips.
Okay. Na halikuwa ana tatizo lolote labda kusema labda ametindikiwa au kwamba labda, kwa sababu kuna watu wengi wanapotea labda kuta wana matatizo kiafya ama kinini.
Na yule ana matatizo yote ya kiafya wala kiakili. Yupo sawa tu.
Okay. Pole sana mama.
Asante.
Mimi kwa jina naitwa Calvin Andrew Fernandes.
Okay. Huyu binti aliyopotea Neema, wewe mnaitanaje?
Mimi ananiita kaka.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni mdogo wangu wa kike.
Okay. Tunasikia tayari mlishaanza jitihada za kujaribu kumtafuta huku na kule, kutoa taarifa kwenye vyombo vya habari. Mpaka sasa hivi labda mmefikia wapi? Na wewe tunasikia ulienda kwenye vyombo vya habari.
Jitihada ni nyingi, pia tunatumia nguvu kubwa sana kusambaza taarifa tofauti tofauti. Kama unavyojua siku hizi pana social media nyingi, tunatumia njia tofauti tofauti, WhatsApp, Facebook, Instagram. Pia tushajaribu mpaka kwenda kwenye baadhi ya vyombo vya habari kutoa taarifa, na kweli tangazo likatangazwa. Baadhi ya watu wakawa wanatupa taarifa tofauti tofauti, information tofauti tofauti, ila tu hapakuwa na serious. Mtu mwingine anaposikia mtu anatangaza jambo lake kama hili, panakuwa hamna serious. Mtu anaweza akakupigia, bwana, mimi niko Arusha, niko naye mdogo wako nishamtia mimba, sijui vipi vipi. Vitu kama hivyo vipo. Hajui kwamba sisi anatuumiza kiasi gani, kwa sababu ni mtu ambaye tumemiss na tunampenda, ni mwanafamilia mwenzetu. Kwa hiyo kuto kuwepo kwake sisi tunaumia. Ndio maana tunatumia jitihada kubwa na nguvu kubwa kutafuta waandishi wa habari kama nyinyi, ili mradi kupaza sauti, kufika hizi taarifa zifike mbali, ili kwa yoyote aliyekuwa naye ama kama ushawahi kumuona sehemu fulani, basi hatua stahiki zitumike tumpate.
Okay. Na kwa sababu mengi ameyazungumza mama kuhusiana na jitihada ambazo zimefanyika, labda kuna wewe kuna dodoso dodoso, kwa sababu ni kijana na uko hapa mtaani, ujaribu labda kudodosa dodosa huyu binti ni unamfahamu zaidi tabia zake na nini na hichi kilichotokea, labda unafikiria nini?
Anapata wakati mgumu sana kufikiria kitu gani, kwa sababu mdogo wangu namjua ni binti ambaye sasa kashakuwa msichana.
Kwa hiyo ni binti ambaye mtulivu, msikivu kama mama yake alivyokwisha sema, sio mtu wa makundi. Ila kikubwa kinachoniogopesha kwamba ni binti ambaye alikuwa mkimya sana. Kwa hiyo nahisi pengine hata kama alikuwa na lake basi alikuwa anakufa nalo moyoni. Sisi hatujui mpaka mwisho wa siku unakuja kupata taarifa kwamba haonekani nyumbani. Kwa hiyo kwetu sisi na kutupa wakati mgumu kwamba kutambua kwamba haonekani kwa sababu zipi. Kilichobaki tofauti na hapo ni assumption. Tunahisi inaweza ikawa labda yupo kwa mwanaume kwa sababu ni binti, inawezekana ikawa labda kapata matatizo. Kwa hiyo hatujui, ndio maana mpaka dakika hii bado tupo njia panda. Kwa hiyo tunahitaji watu kama sehemu yote ataonekana au taarifa zake basi tufikishiwe taarifa kwa haraka, kwa sababu tunamhitaji kwenye familia, tunamhitaji.
Okay. Na tayari mmeshazunguka tayari kwenye vituo vya polisi vyote, na taarifa ya polisi sasa hivi mnaambiwa nini sasa?
Polisi tulienda tukatoa taarifa kwa sababu sisi tuna kazi ya Kinondoni na kituo kikubwa kilicho karibu yetu ni hapo Oysterbay Polisi. Tumetoa taarifa tukapewa RB. Kwa hiyo nao kwa nafasi yao polisi wanafanya uchunguzi wao. Pia sisi kama familia akatuambia tusichoke, tupambane, tujaribu kudadisi kadri tunavyoweza. Ili mradi kwa taarifa yote itakayopatikana, ikiwa pana ulazima kuwashirikisha polisi basi tuwashirikishe ili kufanikisha upatikanaji wake. Ndio iko hivyo.
So una wito gani sasa kwa Watanzania kwa ujumla kuhusiana wengi wanaoleta masihara kwenye hii issue?
Wito ni kwamba watu wajue kwamba sisi familia tumeumizwa na pia tumempoteza binti yetu ambaye mimi namuita mdogo wangu. Kwa hiyo sisi kama familia tunamtafuta binti yetu kwa sababu tunamtafuta mpaka dakika hii kwanza hatujui. Tupo njia panda kama ninavyokuambia, familia nzima ambapo sasa hivi pana huzuni kubwa. Hatujui kwamba yuko wapi, yupo katika hali gani, anakula nini, anavaa nini. Alafu then kwa sasa hivi kama unavyojua pana janga zima la corona na pia tunahamasishwa kila mtu akae kwake atulie. Sasa sisi kama familia, unakaa nyumbani umuoni mdogo wako, mama yake anakaa nyumbani hamuoni mwanae, unajisikia anajisikiaje? Kwa na kuwa na hofu kubwa. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii, wito wangu kwa watu wanaotuzunguka, kwa mtu yoyote ambaye kapata taarifa hii, basi popote atakapofanikiwa kumuona binti huyo, naamini picha yake itakuwa inaonekana hapa, awasiliane nasi kama familia. Namba ilikwisha tajwa pale mwanzoni. Pia mimi kama kaka yake unaweza ukanitafuta kwa namba 0692 45 60 66, ama ukatoa taarifa katika kituo chochote cha polisi ili mradi kufanikisha upatikanaji wake. Pia ikishindikana zaidi, sisi ni wakazi wa Kinondoni, tunakaa Kinondoni mjini hapa American Chips, huu mtaa Ufipa American Chips hapa. Ukishafika eneo lile tu anafahamika. Kwa hiyo ukishakuja pale labda una taarifa yoyote, ukishafika pale ni rahisi kutupata sisi. Au pia kupitia hizi nini social media unaweza ukanitafuta mimi Instagram yangu account ni Kelvin_Pateri. Kama una lolote la kuniambia, taarifa yoyote ya kunipa, unaweza ukapitia kwa njia hiyo.
Hapa tunaye bibi wa Neema, naye ambaye ndo anakaa naye huyu binti na mpaka siku ya mwisho ametokea hapa nyumbani. Shikamoo bibi.
Jambo.
Safi, poleni sana.
Asante.
Labda kwa ufupi tu ilikuwaje? Binti tunasikia alikuwa anakaa naye hapa na ghafla akaondoka, labda tuambie alikuwa na tabia hizo ama nini kilitokea?
Alikuwa na tabia, alitoka shule akaaga naenda shule, aliondoka saa 4 kwenda shule, akarudi saa 11:15. Aliporudi akaenda kaoga, akaanza kula chakula, akapakua chakula akala, akavaa nguo akaondoka. Kwa hiyo alipoondoka mimi nimelala. Alipoondoka nikamwambia Neema amerudi, akasema hajarudi, alionekana alikuwa hapo nje lakini sijui ameenda wapi. Sasa hivyo nikakaa mpaka saa 4 sijamuona mtoto hajarudi. Ilibidi nitoke nimuulize mamake mkubwa. Nikamwambia, je, Neema mbona hajarudi sijamuona kule ndani? Akaambia, he, hajarudi. Nikamwambia ndio hajarudi, simuoni. Basi kwenda kuuliza, tukaenda kuulizia kule kwa mwenzie, akasema hapana, mimi nituliagana hapo lakini mimi sikujua ameenda wapi. Basi imefika mimi saa 6 nikampigia simu mamake, kaambia Neema huko hayupo, toka ameondoka hajarudi. Mamake akaja hapa. Kuja hapa nikamwambia sijajua ameondoka kivipi. Sasa nikampigia simu huyo ambaye walikuwa wote, huyo rafiki yake. Bibi yake akasema hayupo, ila alafu hayupo. Basi mama akaondoka, akamwambia basi tusikize kesho. Kwa hiyo saa hizi ukienda polisi wanasema masaa 24. Kwa hiyo ndio akaondoka hapo mpaka asubuhi hakurudi.
Mpaka leo ndo Okay.
Mpaka leo hajarudi na sijamuona.
Okay.
Na mamake ndio akafika masaa 24 wakaenda polisi kwenda kutoa taarifa. Na kwanza mkaende kule kwa marafiki zake mkaulizie huko. Ndio wakaenda kwa marafiki wote wakasema hatujamuona. Ilibidi warudi tena polisi kwenda kuandikisha. Wakachukua RB.
Ndio walipochukua Arabii wakaenda shule tena kwenda kuambia walimu, wakaambia jana vile vile hakufika shule. Ambia lakini aliaga naenda shule, lakini kumbe hakwenda shule. Basi tukakaa kaa, wakaenda tena Oysterbay huko wakaandikisha, wakachukua Arabii tena huko, ndio wakarudi. Mpaka dakika hii hatujamuona na hatujamsikia.
Lakini wewe ndo ulikuwa unakaa naye?
Ndio na nilikuwa naishi naye toka akiwa mdogo, mamake ndio huyo, lakini mimi ndio nilikuwa naishi naye.
Okay. Labda unahisi nini?
Na sijajua, sijamfyonya, sijamtuka na sijamnyima hata chakula hata siku moja. Na sijui kitu gani kimemkumba mtoto. Mpaka dakika hii mimi sijui.
Okay. Na labda alikuwa na tabia za kuchelewa nyumbani ama nini?
Kuchelewa kawaida, anarudi maana saa 3, saa 4 wanakaa hapo gorofani wanarudi. Lakini mpaka siku hiyo mpaka kaondoka ndio nikashangaa hajawahi kulala hata nje hata siku moja. Naitwa kwamba nimepotelea na mjukuu wangu toka tarehe 9 mpaka leo simuoni na sijamsikia yuko wapi. Ndio na
Pole sana.
nimeshapoa.
Pole sana.
Asante.
Atapatikana.
Sijui kama atapatikana, labda wamemtupa, sielewi. Labda wamemtupa, labda wamemuua, siwezi jua.
Kwani kuna matukio namna hiyo?
Itaweza ikatokea. Sasa yuko wapi mpaka leo toka tarehe 9 mpaka leo tarehe 1.